Ni rahisi kumwabudu Mungu usiyemjua,
It is simple to worship God whom you does not know.
usiyemwamini.
The God that you does not worship, believe.
Ni rahisi pia kumtetea Mungu usiyemwamini. Paul was doing that before he was becoming Paul.
You do not. Paulo alikuwa anafanya hivyo kabla hajawa Paulo.
He was so defending God in any way,
Alikuwa anamtetea Mungu kwa kila namna,
even to kill some of disciples.
hata kuua mmoja wa wanafunzi.
Anasema namtetea Mungu, hamwezi kuleta aibu ya kanisa.
He's saying, I'm defending God, you cannot bring the shame of the church.
Kumbe hajawahi kukutana na Mungu wala hamjui Yesu mwenyewe na.
He has never met God and does not know who is Jesus.
So we have people, they are even in the altar singing, but they don't have faith.
Kuna watu wako madhabahuni wanaimba lakini hawana imani.
So it is possible you can stand and worship to the God you don't know.
Inawezekana kabisa ukasimama na kuabudu Mungu usiyemjua.
Paulo alienda mahali akakuta watu wana ibada za moto.
But when somewhere and see people having fire
Tena wanachelewa hadi kutoka ibadani.
and they are coming late from church, they are singing praises more than,
Wanaimba na mapambio kupita kawaida. Akawaambia, lakini madhabahuni kwao wameandika kwa Mungu asiyejulikana.
and they wrote to God who
Afadhali wao waliandika hadharani, mbona wao wameandika moyoni?
you have written in your heart.
Wale waliandika hadharani madhabahuni
They wrote at the altar
kwa Mungu asiyejulikana.
to God.
Paulo aliposoma akasema kai, yaani hao wanaabudu na wanachelewa kutoka kanisani,
These people are worshiping and they're coming late from church.
lakini kwa Mungu asiyemjua.
But to God whom they do not know.
Paulo akamwambia, mimi nimekuja kuwafundisha huyo mnayemwabudu ninyi
Paul told them, I've come to teach you the God whom you are worshiping and that you do not know.
na msiyemjua. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Hey. Nataka nifahamu na nizidi kumpambanua, anenapo kitabuni. Zaidi zaidi zaidi. Haleluya. Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Wako watu wanamtetea Yesu
There are people who are defending Jesus, but they do not know the God they are defending.
lakini hawamjui Yesu anayemtetea. Kama ilivyokuwa wale wana wa Skewa,
As to those children of Sceva,
kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo,
in the name of Jesus is preached by Paul.
mumtoke mtu huyu. Wangekutana na pepo ambalo ni livivu.
Get out from this person. If they are,
Sijui kama nasikia ninachosema.
I don't know if you hear what I'm saying.
Wangekutana na pepo ambalo ni livivu, likisikia tu Yesu linaondoka.
If they meet when they hear Jesus, they leave.
Wangeanzisha kanisa lako Miracle Center,
They could have started their church. They could have started their church.
Anointed Ministry. Lakini walikutana na pepo linaloelewa wajibu, likawauliza, Yesu tunamjua, mnayemsema ninyi.
A demon that understands their responsibility. They're saying, Jesus, we know. That you are saying.
Paulo tunamjua, tuambieni nyinyi kina nani?
We know Paul. Tell us, who are you?
Wasema tulisikia tu kuna mtu ana mapepo hapa.
We heard that someone has demons here.
Kuna watu mlitoa mapepo, ni mapepo mavivu mliyatoa.
There are people rebuke demons that
Lazy demons, they cannot argue with you.
less demons hawezi kubishana na nyie.
Na ukatoka hapo ukajiona una power.
And you are coming out from there saying, I have power.
So I have power.
I have power. Na nguvu.
Nimepewa mamlaka ukanyaga nyoka na nge.
I have given authority to.
Wakati unakanyaga majani kila siku. Unakanyaga majani unafikiri ndio nyoka.
You are stepping on grasses and thinking it is the snake.
Inawezekana kumtetea Mungu usiyemwamini wala usiyemjua.
It is possible to defend God that you do not know or you do not ask the children of Sceva.
Kama unabisha waulize wana wa Skewa. Inawezekana kumtegemea, inawezekana kumtumikia Mungu usiyemwamini.
It is possible to serve God whom we do not believe.
Mungu hupokea kwetu kwa imani kama sisi tunavyopokea kwake kwa imani.
God received from us by faith as we receive from him by faith.
Imani ya kuabudu huwa inashambuliwa.
The faith of worship is always fought.
Imani ya kuabudu.
The faith of worship.
Unajisikia kama hujafanya kitu na umekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni kanisani, umepoteza hiyo siku.
You are feeling that you have not done anything. And you are sitting from morning to evening. You have lost that day.
Unajisikia hujafanya kitu na umekaa kwenye maombi masaa mawili.
You are feeling like you have not done anything and you have said in prayers for 2 hours.
Ukiona una hizi alama hata ukienda kanisani ujisikii kama umefanya kitu, manake imani ya ibada inashambuliwa.
That means the faith of worship is defeating the Bible.
Shadrach, Meshach na Abednego, kilichookoa kwenye tanuru la moto
Shadrach, Meshach, and Abednego. What saved them from the fire?
ni imani ya ibada,
It is the faith of worship.
kwa sababu walikuwa wanapimwa kwenye imani ya ibada.
Because they were tested in the faith of worship.
Sema nenda mkaabudu miungu.
Go and worship the gods.
Wakasema kama ni kwa habari ya jambo hili
They're saying the matters of this, we do not have any meaning of.
hatuna sababu ya kudiscuss. Wewe mpaka leo unadiscuss kuja kanisani,
Until today, are discussing to come to church.
niende au nisiende?
Should I go or not?
Unajua Jumapili kulikuwa hamna ibada.
On Sunday, there was no service.
Je, ulifanya ibada nyumbani kwako?
Did you do service at a place?
Saa ya sadaka mbona hatujakuona ukitoa? Wabariki. Kuna watu Jumapili walifanya ibada na walituma sadaka kanisani.
Some people did service and they sent their offerings.
Ukiona Jumapili ulikuwa ni kuangalia katuni siku nzima.
If you are staying in the on Sunday and watching cartoons the whole day,
Na unajuaga ratiba za ibada, tunaanza na maombi ya kufungua kwa ibada,
and you know the schedules of the service, you did not open the service.
wala ukufungua ibada. Maombi watu wanaanza kuabudu, wala ukufanya.
People are starting to worship.
Wewe ukalala kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Just left from morning until evening.
Unasema nimemisi ibada, nimemisi ibada.
They're saying, I missed the service.
Maana yake imani ya kuabudu imeshambuliwa kwako.
It is the meaning that the faith of worship is defeated.
Watu wenye imani ya ibada Jumapili wangejifungia ndani.
People who have the faith of worship in the...
Ule muda wa ibada leo tunaanzaga saa 4 mpaka saa 10, nasema ni muda wa ibada. Malaika wanaoshukaga madhabahuni wako hata hapa nyumbani kwangu. I have to do worship here.
Amen. People who have the faith of worship on Sunday, the time for choir, they sing the song of choir.
Saa ya kwaya wanaimba wimbo wa kwaya, Bwana mimi nitaenda, nitume nitafanya. Saa ya shuhuda wanajishuhudia wenyewe.
God send me, I'll go. The time for testimony, they are testifying.
Hivi ni Jumapili sijafa. Huu ni ushuhuda mkubwa.
Today is Sunday and I've not died. This is a great testimony.
Wakimaliza saa ya neno wanasema nitafute, nimedownload masomo mangapi?
I've downloaded how many sermons, and they are connecting themselves and praying.
Ngoja niangalie hii. Na anajiunganisha anaomba. Lakini kuna mpendwa alikuwa ni kukaanga mayai peke yake.
But there is a person has been frying eggs
Na kusema Mungu asante.
and saying, God, thank you.
Imani ya ibada imekufa.
The faith of worship is dead.
Shadrach, Meshach na Abednego akasema kama ni kwa habari ya ibada kwa Mungu,
They said, if it is about the worship to God, hakuna majadiliano.
there is no discussion. Wa pili ni Daniel,
The second one is Daniel.
naye akazuiwa asiombe na kumwabudu Mungu wake.
He was stopped from praying and worshiping his God.
Walikuwa wanashambulia kitu kinachoitwa imani ya ibada.
They were defeating or fighting against what we call the faith of worship.
Na katika hizi nyakati za mwisho ni watu wachache wanaozingatia kitu kinachoitwa imani ya ibada.
Very few people are doing what we call the faith of worship.
Angalia, wakamchukua wakamtupa kwenye tundu la simba.
Look, they took him and threw him in the den of lions.
Kwa kina Meshach Abednego, Biblia inasema walifungwa wakatupwa kwenye tundu la simba.
To Meshach, they were tied and set in the fire.
Lakini waliposhuka kwenye moto, kwa sababu kinachookoa ni imani ya ibada, vifungo vyao vikakatika.
Because what is setting them with the faith of worship, those chains were broken.
Kuna vifungo vitakuachia utakapoanza maisha ya ibada.
There are bondage that will leave you if you start the faith, the life of faith.
Si kila kifungo ni cha kukemea.
Not every bondage is to rebuke.
Vifungo vingine ni vya kujihudhurisha mbele za Mungu.
Other bondage is to...
Do you know, ningekuwa na muda ningekuonyesha watu wengine ambao ni Paulo na Sila.
Some people are Paul and Silas.
These were professors in the faith of worship.
Hawa walikuwa ni maprofesa katika imani.
Wamefungwa gerezani, hawakuanza mfungo.
They were tied in the jail.
Nafunga mpaka nitoke hapa.
They did not fast and say, I'm fasting until.
No. Wamefungwa gerezani, hawakuanza maombi ya kung'oa machuma.
They were tied. They did not start the prayers.
Na ng'oa geti la kwanza, na ng'oa geti la pili, na ng'oa geti la tatu.
I'm uprooting the first, the second gate, the first.
Mageti mangapi umeang'oa na bado yako mbele yako?
How many gates have you uprooted?
Nasukuma ukuta kwa upepo na moto, lakini upepo bado uko mbele, ukuta umesimama kama Goliati.
I am pushing the wall, but the wall is starting as Goliath.
Hawa majamaa usiku wa manane, maandiko yanasema walianza kumwimbia Mungu.
These people in the midnight, they start praising God.
The faith of worship.
Imani ya ibada.
Mungu akatuma malaika, misingi ya gereza ikaanza kutingishwa.
God sent angels. The walls of the gates were stabilized.
Lini utaamka kwenye imani ya ibada?
When will you wake up in the faith of worship?
Uende kanisani kumwabudu Mungu sio kwa sababu ya mchumba.
So that you can go to church to worship God, not because of your fiancé.
Uende kanisani kumtafuta Mungu sio hela.
To see God, not the money.
Uende kanisani kumtafuta Kristo na si kitu kingine.
You go to church to see Christ and not other things.
Mashenderebosika ya bahatos. Imani ya ibada.
The faith of worship.
Kina Daudi Watu waliokuwa na imani ya ibada
David, people who had faith of worship.
wameomba mtoto apone,
They prayed the child to get healed.
lakini maandiko yanatuonyesha Mungu akamuua yule mtoto.
But the scriptures shows that God killed that.
Daudi akiwa kwenye mfungo wa siku 3 kavu,
David was in 3 days fasting and praying.
akanyanyuka, akaoga,
He woke up. He took shower.
akajipaka mafuta, akaenda hekaluni kwenye maombi.
He applied oil. He went to pray.
Watu wakamngoja mlangoni mwa hekalu.
People were waiting him.
Wazee wa mji
The elders of they asked him, David, you,
wakamuuliza Daudi, wewe mtoto alipokuwa anaumwa uliacha kula, uliacha kuoga, ulinungunika.
the child, when he was sick, you stopped eating. You stopped bathing. You were blaming.
Sasa mtoto amekufa, umeenda kuomba na ibada.
Now the child has died. You have gone to pray.
These are men with operating the highest dimension of the faith of receiving or the faith of worship.
Hawa ndo wanaume wanaofanya kazi, ambao wanatumika katika kiwango kikubwa cha imani ya ibada.
Ukiona unaweza kuacha kanisa kwa sababu ya mapito, maana yake umeshindwa imani ya ibada.
If you see
You can change pastors while you are demanded to change your faith.
unaweza ukabadilisha wachungaji, watu wanatakiwa kubadilisha imani yako.
Kuna watu hata mngekuwa kwenye mkutano wa Yesu, hayo maisha yenu yasingekaa yabadilike.
There are people who have been in the meeting of Jesus, your life could not change.
Naomba nirudie nilichosema.
Let me repeat what I've said.
Yaani hata ungekuwa kwenye mkutano wa Yesu tena unakaa kiti cha mbele.
Even if you're in the meeting of the crusade of Christ and you're sitting, kama hauna imani,
If you don't have faith, maisha yako yangebaki vile vile yalivyokuwa.
your life could have remained the same as they were.
The faith of worship.
Imani ya ibada.
Nenda pale YouTube utapata mafundisho haya.
Go to YouTube and you'll find those.
Na jana nilikuonyesha vitu viwili vinavyoshambulia imani ya ibada.
And yesterday I showed you two things that are fighting against.
Moja, mambo ya dunia hii.
One, the things of this world.
Vita na mambo ya dunia hii.
Wars and the things of this world.
Na tuliyataja kwenye kile kitabu cha Luka 21:34.
And we mentioned them. Look,
Anasema ulafi, kutokurizika na kutosheka. Nilikwambia jana kuwa unavyoweza kuwa,
I told you yesterday, being as you can be, remember it is.
kumbuka ni ubatili na kujirisha upepo.
It is.
Yaani wewe kuwa unavyoweza, kuwa bilionea unavyoweza, tafuta hela mpaka ziwe ukiwa unacheua hela.
Just be as you can be. Be as billionaire as you can. Seek money as you can.
Kuwa maarufu, kuza jina lako puu liwe kubwa.
Be famous.
Naomba nikukumbushe, vyote ni ubatili, a vanity
Let me remind you, all those are just nonsense, are vanity.
na kujilisha upepo. Nadhani ujue hilo ili litakusaidia kwamba usiwe mlafi.
This will help you so that you cannot be greed.
You can correct yourself.
Unaweza ukajirekebisha.
Hii kitachosaidia kushinda ulafi ni kukumbuka ya kwamba ni ubatili. Unapita, pastor, hallelujah. Boss, unatembea na kitambi na koti lako umefungua kifungo cha kwanza. You are moving like a boss.
You're walking as a boss.
I have to remind you.
Lazima nikukumbushe.
Huo ni ubatili na kujilisha upepo.
That is vanity.
Najua una gari zuri, unaweka yoyozi, unatembea madam.
I know you have a very good car, and when you will die, the car will not follow you behind.
Siku unakufa gari alikufuata nyuma. Wengine mtazikwa uchi.
Others will be buried naked.
Sutu zonazo utapewa watu wengine.
Your suit that you have will be given to other people.
Hii itakusaidia kushinda ulafi.
This will help you to win greediness.
Utashinda hicho ubatili na kujilisha upepo.
You will win it. It is vanity.
Kwenye maisha yangu, moja ya kitu nimejifunza na hiki nataka nikusisitize, you have to remember whatsoever what we are doing in this world. Amesema mtu mwenye hekima kuliko wote duniani anaitwa Suleimani, ni ubatili na kujilisha upepo.
Suleiman has said, it is vanity. It is vanity.
Kuna watu walikuwa na majina kuliko wewe,
There are people who have name more than you.
wana pesa kuliko wewe.
They have money more than you.
Unajiona mrembo?
You are seeing yourself as beautiful.
Mrembo hujawahi pewa taji lolote. Kuna watu walikuwa ni warembo mpaka wakapewa mataji.
They are the most beautiful girls and they were given crowns.
Wewe unasema ni mrembo, unasahau, upendi hata kuangalia picha zako za zamani ulivyokuwa umepauka.
You are saying you're beautiful and you cannot look at the pictures, previous pictures.
Huna ujasiri wa kurudia picha zako.
You are not confident to check on your pictures.
Kuna watu tangu watoto virembo tangu vitoto.
Some people, since when they were younger, they are still beautiful.
Wewe umekuja kushtuka mrembo na miaka 12. Hey. Yaani unashtuka mrembo na miaka 12.
You have 12 years old now.
Ndio unajiangalia.
You're looking at yourself.
Unajiangalia.
You're looking at yourself.
Unasema wow.
Wow.
Madam, kuna watu walikuwa warembo tangu watoto.
Madam. There are people who are still beautiful since when they were young.
Picha zako zingine umezichana, umeziweka chini ya godoro.
Some pictures, you put them under the mattress.
Hutaki hata kuziangalia.
You do not want even to check on them.
I have to remind you.
Lazima nikukumbushe.
Na hii naomba ukumbuke maisha yako yote, kwa sababu hatuishi hapa duniani milele.
Remember this in all of your life, because we're not going to live here forever.
Ili ushinde ulafi, lazima ukumbuke ni ubatili na kujilisha upepo.
So that you can win greediness, you must remember it is vanity.